Shalom mpendwa, sehemu ya pili kuweza kutafakari neno la Muumba wetu kuhusiana na hali ya siku za mwisho kutangazwa. Mimi wako bado ndugu Joseph Njenga nikikuletea neno moja kwa moja Yahweh is Salvation TV. Na hivyo katika sehemu ya kwanza tuliweza kujifunza na tukaweza kutazama hali ya siku za mwisho kutangazwa. Katika sehemu hii ya pili tutaendelea na maandiko katika kitabu cha Timotheo wa pili 16, 17, alafu tuende katika Timotheo wa kwanza pia 4 mstari wa kwanza tukiendelea, tukajifunze jinsi hali ya siku za mwisho zilivyo. Timotheo ni wa pili 3:16 na 17. Tunaweza kuona kwamba kila andiko lenye pumzi ya Yahweh yafaa kwa mafundisho, kwa kuongoza watu na kwa kufundisha, ili mtu wa Yahweh apate kuwa kamili, amekamilishwa kwa jambo lote. Nakumbuka wakati mmoja tuliweza kujifunza kuhusu hali hii ya siku za mwisho na watu kuweza kutakasa nguruwe na panya, na dhidi ya kitabu cha Isaia 66 mstari wake wa 16 na 17 kwamba Yahweh ataweza kuteta nao wanaokula nguruwe na panya na ndege wale najisi na mambo kama hayo. Lakini sasa hivi tunajikumbusha kuhusu hali ya siku za mwisho kutangazwa. Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 4, Timotheo ni wa kwanza 4 mstari wa kwanza, tunaona kwamba watu ambao walikuwa wateule walikuwa katika hali ya kujua neno la kweli. Kuna wengine watageuka na kusema mambo kinyume, na ni vyema tukasome. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Hivyo kuna watu ambao wamefahamu neno la kweli, neno la Yahweh, lakini kwa kutofahamu ama kwa kuweza kuanguka katika nia ya yule mwovu shetani, watu wameweza kuacha mafundisho ya kweli ya imani na sasa wanafundishana mafundisho ya mashetani. Hii ni hali ya siku za mwisho kutangazwa, ambapo tunaona Mtume Paulo aliweza kumandikia Timotheo, na pia inatuhusu sisi ambao tuko katika nyakati hizi za siku ya mwisho. Hebu tuendelee katika mstari wa pili tuone neno linaendelea kutueleza wale watu wakishamaliza kujitenga nini kitaendelea. Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Kwa hivyo wale watu wanaosema maneno kinyume kwa sababu ya biashara yao wenyewe, hata hii biashara wakiiendeleza, wanaendeleza biashara ambayo wanajua si halali. Yule mtu ambaye anakuhubiria ukule nguruwe mbele za Muumba wetu, tunaweza tukamlinganisha na mtu ambaye anapika pombe ama anauza madawa za kulevya. Akiona askari anaweza toroka mbio sana. Na hivyo wale watu wanachomwa nafsi zao kwa sababu wanajua wanasema uongo, wanajua tu watahukumiwa. Kwa hivyo wale ambao wako wakisikiliza tu maneno ya wale watu ndio hawafahamu au hawaelewi mambo yanayoendelea. Lakini wale watu wanahubiri na ujasiri sana, wakifundisha yale maneno ya uongo, nafsi zao zikiwachoma, sababu walikuwa wamejua neno la kweli wakageuka. Mstari wa 4 ikatueleza, samahani, tutaenda katika kitabu cha Yakobo 5 mstari wa kwanza hadi wa 3, tuone kuhusiana na matajiri ambao wako katika siku hizi za mwisho, sababu tunaona chanzo cha watu kukataa imani ya kweli ni watu kuona kwamba wakitii muumba wetu pengine wanaweza kupungukiwa, na hivyo wanataka kuendeleza biashara zao. Yakobo ni 5:1 hadi 3, James 5:1-3. Haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, na hiyo nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Hivyo wapendwa, tunaona kwamba matajiri wale wenye kupenda fedha haiwasaidii, kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya kuisha, vinaoza, wanagonjeka, zile pesa zinatumika kule zinaisha vibaya vibaya, kwa sababu hawana nafasi ya kutumikia muumba wetu, hawana nafasi ya kuangalia yule yatima mahali pale, bali wanajifurahisha kwenda kusikiliza roho zidanganyazo. Hivyo tajiri wanaelezwa kwamba walie sana ili wapate ufalme, kwa sababu kwa kusema haya haisemi kwamba watu kutajirika ni mbaya, lakini inategemea utajiri huo kama utakuwa kudhulumu neno la muumba wetu, kusikiliza roho zidanganyazo, kupromote hawa wahubiri wa uongo ambao wanajitokeza. Panda mbegu unanunua maji, tuma unatuma. Nyinyi ndio mnaochangia sana katika hali ya kuendeleza ufisadi huo na watu kufanya biashara kwa neno la muumba wetu. Tukisoma mstari wake wa 6, matajiri wanazidi kuelezwa hivi: mmemhukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Sababu matajiri wana pesa, tunaona wanatumia hiyo hali kuhonga judges na kesi inafanyika pasipo haki. Hiyo ni mojawapo ya makosa ya watu matajiri ambao hawajalijua neno la kweli kwa kutumia mali zao kumtukizisha muumba wetu kwa kufanya haki kwa kila wakati, kwa sababu hizi mali za dunia kuzipata utazipata, lakini bado utataka kuongezea, na hivyo unasahau hadi kuna muumba aliyekuumba na unafaa kumtumikia. Kuna wakati wake, kuna sehemu yake na mambo kama hayo. Hivyo wapendwa, sehemu hii ni ya pili ya kuweza kutazama hali ya siku za mwisho kutangazwa. Kama bado hujasubscribe katika chaneli hii Yahweh Salvation Media, tafadhali fanya hivyo, na pia ningependa ukaweze kushare ili habari hii pia ikafikie yule mwingine akaweze kuelewa neno la Muumba wetu. Tuonane katika sehemu ya tatu ambapo tutaweza kuendelea kujifunza kuhusu hali ya siku za mwisho kutangazwa. Mimi wako Joseph Njenga, kijana mnyenyekevu sana ambaye
YSM TV. Jukwaa Sema sana.